Mambo vipi na story kuhusiana na Harmonize? Tunafahamu kabisa Harmonize alitekwa sana na penzi la Kajala. Mwanzoni kabisa walianza mahusiano yao na alichora tattoo. Baadaye wakaachana, akafuta zile tattoo na maisha yakaendelea. Baadaye ya kuzunguka kuna kule kawa na Biana na nini, baadaye wakaachana tena. Harmonize akashindwa kuvumilia, akaamua kutumia pesa na mali zake kurejesha penzi lake na Kajala. Mwisho wa siku Kajala kweli akarejea, na baada ya kurejea penzi likaanza upya. Mazawadi kama yote, magari, mambo ya kuwekwa kwenye bango, cheni, yani kila kitu chenye thamani akapewa Kajala. Sasa baada ya maisha kwenda na nini, baadaye tena wameitarafiana na kila mmoja ameamua kusepa. Sasa tunafahamu awamu ya pili waliporudiana, Harmonize aliamua tena kwenda kuchora tattoo. Mambo ni mengi kweli kweli. Akaamua kujichora tattoo na akachora tattoo mbili, mama na mwana, yani tattoo ya mama Kajala mwenyewe, lakini pia na mtoto wake ambaye si mwingine bali ni Paula. Akachora sura zao kwenye mguu wake. Umeona eh? So mapenzi si yalikolea bwana, lakini pia kwenye vidole huko walichoreana zile herufi za mwanzo majina yao K na R, yani Kajala na Rajabu. So walichoreana hizo tattoo za herufi zao za mwanzo kwenye majina yao. Sasa baada ya hivyo maisha yakaendelea fresh kabisa, lakini bwana wameachana tena, tattoo zitaendelea kubaki mwilini. Tukawa tunasubiri tuone itakuwaje. Siku kadhaa zimeenda toka wameachana, sasa hivi tunaweza tukahesabu kama wiki kadhaa. Harmonize ameona a, siwezi nikavumilia kuendelea kubaki na tattoo ambazo si za kunihusu tena, yani hazinihusu hata kidogo. Sasa hivi nimeachana naye, za nini sasa mwilini mwangu? Kaamua kwenda kufuta tattoo ambazo alichora mguuni sura ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, na sasa hivi kaona a, siwezi nikaendelea kujiweka chata za watu ambao sipo nao tena kwenye maisha. Waendelea na maisha yao na mimi naendelea na maisha yangu, wacha nikafute. So kuna hii video ambayo anacheza cheza hapo, tumejaribu kuchunguza kwa umakini kwenye mguu wake ambao alichora tattoo hizo, na tumegundua kwamba amezifuta. So sasa hivi Harmonize hana tena tattoo ambazo zina sura ya Kajala pamoja na mwanae Paula. Kwa hiyo kaona bwana, siwezi nikaendelea kupoteza muda kwa kuwaweka watu ambao hawapo tena kwenye maisha yangu sasa hivi, wacha nifute. So kafuta tattoo hizo ambazo alichora kwenye mguu wake. Mambo ni mengi kweli kweli bwana, subscribe hapo kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi. Sasa zaidi.